Engare, kijito cha maji ya uzima.
Haleluya. Neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwende yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii siku ya leo, siku ya kipekee ya kipaimara katika mtaa wetu wa Vetenari ama Miti Mirefu. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya darasa ambalo wamekuwa na bidii na kujituma na kujitoa hata wakaweza kufikia siku ya leo. Pale ofisini tulikuwa tunataniana nao, ni wanaume wote, kwa Miti Mirefu hakuna wanawake. Kwa hiyo darasa ni la wanaume tu. Lakini tumepatana na mwinjilisti ajitahidi bwana kuwe na wadada kwenye mafundisho, akasema mwaka ujao watakuwa wengi. Sasa hili la kihistoria, hili darasa la wanaume. Yaani tumeangalia matokeo yao, wamefaulu vizuri. Mmoja amepata 99, amemwachia mwalimu kamoja tu. Mbona simame yule alipata 99 kwenye nani yake? Anaitwa nani tena mwinjili? Kefa. Hebu wapungie washarika bwana. Safi sana. Lakini wengine wote wamefaulu vizuri. Karani alikuwa ananiambia hapo kwamba wanafunzi wa mtaa Vetenari ndio wanaweza wakawa wameongoza kiusharika kwa sababu wana A, mmoja tu ndio ana B, wawili ndio ana B. Bwana apewe sifa. Ni jambo jema. Wakati nawauliza maswali ya ufahamu kule usharikani, Miti Mirefu walikuwa wazito kujibu, na nikaweka wao na Ngare walikuwa wanaelekea kushika mkia. Lakini leo nikawa nasema sasa, mbona mlikuwa mnijibu vizuri? Mwinjili akasema sawa, kwa sababu ni wanaume, saa nyingine wanaume wana aibu aibu, kwa hiyo ile ya kujibu moja kwa moja wanashindwa. Lakini Mungu ni mwema. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nipongeze sana mwinjilisti kwa kuwafundisha vizuri na watoto kwa kujitahidi, lakini wazazi pia kwa kuwapa nafasi na kuwasupport kwa vitabu na vitendea kazi na ruhusa, hata wakaweza kufanya kwa kiwango walichoweza kufanya. Sasa neno la siku ya leo ningependa tujifunze kwa habari ya kuukulia wokovu. Kuukulia wokovu. Wapendwa watu wa Mungu, kila mtu aliyebatizwa, hebu simameni sasa kama mmeshika nafasi ya kwanza kweli tujue. Hebu simama. Semeni ahadi ya ubatizo.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa.
Kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Ubatizo ndio nini?
Ubatizo si maji matupu, bali ni maji yaliyochanganywa na neno lake. Neno hilo ni lipi? Bwana wetu Yesu Kristo asema mwishoni mwa Injili ya Mathayo, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ubatizo una faida gani?
Ubatizo unaondoa utumwa makosa, kutokana na nguvu za Shetani na kutuondoa roho ya ule isemao. Ahadi ni ipi? Bwana wetu Yesu Kristo asema katika Ujumbe Mwema wa Marko, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amina. Naomba washirika tuwapigie makofi. Tunaweza kukaa. Sasa hilo neno linasema ubatizo unatuondolea ondoleo la dhambi, unatuokoa na utumwa wa shetani, na ubatizo unatupa uzima wa milele. Na ile imesema imeandikwa katika Marko ya kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa kila anayeamini na kuokoka na kubatizwa anaokoka. Na Biblia inasema katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 10, kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Na neno la Mungu pia linasema ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa ya kwamba ni Bwana na kuamini kwamba alikufa na kufufuka na kwamba ni mwana wa Mungu, utaokoka. Kwa hiyo ubatizo ni lango la wokovu. Tunaamini kwamba mtu anaokoka ile siku anabatizwa. Tunawabatiza mkiwa watoto wadogo kwa sababu tunaona umuhimu wa kuwaingiza kwenye agano la uzima wa milele. Tunaona umuhimu wa kuwaingiza kwenye agano la utakaso kwa sababu mmezaliwa katika asili ya dhambi. Na tunaona umuhimu wa kuwaingiza kwenye agano la kukua katika kifungo cha ukamilifu cha Kristo Yesu. Kwa hiyo watoto wetu tunawaingiza kwenye hilo agano pasipo wao kujua. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yetu sisi wazazi kuwapambania watoto wetu, hususan pale ambapo uelewa wao ni mdogo. Kwa hiyo wazazi makini wanawapambania watoto wao tangu akiwa mimba. Mama anafanya maagano na Mungu, anaomba, anatoa sadaka, na wamama wengine wanahamua kwamba kizaliwe nini kwenye hili tumbo. Kwa wengine wanaenda na sadaka, wanasema Mungu huyu atakayezaliwa awe mwinjilisti, awe daktari, awe mwalimu. Na yule mama hata kama atakufa, yule mtoto kwa vyovyote anakuja kuwa vile mama alivyotabiri au baba alivyotabiri. Tumeyaona hayo kwenye maandiko Biblia, watu ambao walizaliwa kwa maagano na mama zao na wakawa kama ambavyo Mungu amekusudia. Bwana apewe sifa. Na wanawake wengine au wababa wengine wanaofuatilia watoto wao mpaka ikifika wakati wa kuoa, wanawasimamia, wanawaambia sitaki mwanamke wa aina hii, sitaki huyu. Wengine mpaka wanamchagulia mke kabisa, si kwa nia mbaya. Na wengine waliochaguliwa wanawake wamekuwa na ndoa nzuri zenye baraka. Kwa wale watu wazazi ambao ni makini, ukipata mtoto anayekusikiliza. Kwa nini mzazi anafanya hivyo? Unakuta mzazi anajua mahali ambapo ametoka na mtoto wake, na anajua mahali ambapo anataka mtoto wake afike. Kwa hiyo anamtengenezea mazingira kwa gharama yoyote. Kwa misingi hiyo sasa mtoto anaendelea kufundishwa ili aje upate ule wokovu kwa kinywa chake. Akiri mwenyewe, aseme mwenyewe. Kwa nini aseme? Baada ya kuamini. Anaaminije aminije? Baada ya kujua, baada ya kusikia. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kadiri anavyofundishwa na kuelekezwa, akasikia, akasikia, anaamini. Lakini haitoshi kuamini, maana imani inatengeneza haki moyoni, lakini msaada wa kile ambacho mtu anakiamini unakuja kwa kukiri. Maana Mungu ameweka mamlaka ya kuumba katika vinywa vya mwanadamu. Kwa mtu anapokiri kwa kinywa chake ndipo anapoumba ule wokovu kwa kukiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndugu zangu, sasa Mtume Petro anasema na watu wote, anawafundisha.
Kwa habari ya umuhimu wa kukua katika wokovu, kwamba swala la kuokoka ni jambo tu rahisi, ni jambo rahisi, ni jambo la dakika moja. Lakini swala la kudumu katika ule wokovu na kukua katika ule wokovu ni jambo jingine ambalo linategemeana na kiwango cha ulaji wa mtu aliyeokoka. Anakula nini? Anakula kwa wakati gani? Na chakula anachokula kina virutubisho gani? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo swala la kuokoka ni rahisi, lakini kukua katika wokovu, kutembea na afya katika wokovu, kuzaa katika wokovu, maana utakuwa ukue pia na uwe na uwezo wa kuzaa, uzae na wengine watoto wa kiroho, watu waende kwa Yesu kupitia wewe. Hapo ndio shughuli. Kwa misingi hiyo sasa Petro anasisitiza, wekeni mbali uovu wote. Maana yake ili uweze kukua, kuna vitu vinaleta utapiamlo wa kiroho, ni maovu na dhambi yanaleta utapiamlo wa kiroho. Kitoto hakieleweki ni Kikristo au hakieleweki ni kiganga cha kienyeji. Kitoto haeleweki ni Masai au ni Mswahili. Kwa nini? Kwa sababu tunajua tabia za Wamasai na tunajua tabia za Waswahili. Ana tabia ambazo sio za baba yake, sio za mama yake, sio za Mkristo, sio za mpagani. Yaani tabia fulani hata za shetani anaweza akasema hata sio za kwangu. Huo ni sasa ndio utapiamlo. Unaondoa ile image. Kuna watoto huwezi kumtambulisha ni mtoto wa nyumba ile, kwa sababu wanajulikana watoto wa nyumba ile wanavaa vizuri, ni wasafi, wana afya nzuri, wana adabu, wanajibu watu kwa adabu. Kwa hiyo ukisema wewe ni mtoto wa nani, ukisema ni mtoto wa John, wanasema ah, hapana. John huyu hapo ulikuwaga wapi? Ni wa mama yule yule. Kwa hiyo unajitambulisha, unasema ah, nilizaliwaga huko ndo nimeletwa juzi. Ndio anasema ah, sawa. Wanakubali hapo. Lakini bila maelezo hayo hawakubali. Kwa nini? Kwa sababu ufanani na wale. Kwa hiyo Petro alisema ili tuwe na ile sura ya Kristo. Sura gani ya Kristo? Ule mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani Petro anasema unatakiwa uwe na hii sura ya kikuhani kuhani, ya kitumishi tumishi. Unatakiwa uwe na hii sura ya kifalme falme. Uwe na mamlaka na maamuzi, uwe na nguvu dhidi ya ufalme wa giza. Ndio sura ambayo tutakuwa tukuone nayo. Unatakiwa uwe na hii sura ya utakatifu. Unatakiwa na hii sura watu wa miliki ya Mungu, na wewe uweze kumiliki. Ukienda shule uwe namba moja. Umiliki nyumba, umiliki magari, uwe na miliki yako. Sifa ya mtu wa wokovu ulioletwa na Yesu. Mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ajabu. Yaani sasa ili watu waweze kukusikiliza, watu waweze kukufuata, uwe ujionyeshe kwamba ni mtu unayetembea katika nuru, si katika giza. Sasa ili uweze hiyo, anasema epukana na vitu vinavyoleta utapiamlo. Ni vitu gani? Dhambi na maovu yanafifisha, yanaua afya, yanadhoofisha afya ya kiroho ya mtu aliyempokea Kristo Yesu, aliyemkiri Yesu, aliyebatizwa, aliyebarikiwa. Kwa anasema usiwe na unafiki. At least uwe mtu muwazi, unayeeleweka. Ndio yako ieleweke, ndio hapana yako ieleweke, hapana. Usiwe mnafiki mnafiki, usiwe chawa. Katika maisha yako usije ukawa chawa. Uchawa ni tabia, ni tabia ya uchawa ni tabia ya utegemezi. Mtu asiye na uwezo, mtu asiye na maarifa, mtu asiyeweza kujipambania mwenyewe. Kwa hiyo kuishi kwake ni awe mnafiki, awafitini watu wengine, awasemee uongo watu wengine, mchochezi mchochezi, mbea mbea, Mtu wa kujikosha, kujipendekeza, yani maisha yako ili wewe ulale kule nyumbani ule, ili uvae, ni ujipendekeze, useme uongo, wafitini watu wengine, uwe mbea mbea. Sasa Mungu anasema hiyo hapana. Haipaswi mtu kuwa mnafiki kama unataka kukua kiroho. Cha kukusaidia usiwe mnafiki kufanyaje? Ni kujituma na kumwamini Mungu wako. Ukijua kabisa ya kwamba hauhitaji kumtegemea mwanadamu, bali unahitaji kumtumia mwanadamu pale inapolazimika awe daraja la wewe kufika mahali fulani. Sio kwamba mwanadamu akisema sikusaidii iwe ndio mwisho wako. Hapana. Mtu ambaye hana unafiki ana uhakika na kesho yake ya kwamba unisaidie nitaenda, usiponisaidia nitaenda, maana aliye nyuma yangu ni mkuu kuliko wewe. Hallelujah. Ukifika level hiyo ya imani na kumtegemea Mungu, hata baba na mama wakifa, wewe utatoboa, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hayo mambo Mungu anasema yanaleta udhaifu wa na yanaathiri afya ya kiroho ya mtoto wa Kikristo. Na mtoto ni mtu yote mchanga katika imani ya Kikristo. Kwenye mstari wa pili anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Wamama wanaelewa kwamba mtoto akizaliwa unaweza ukayachafua maziwa yake ama ukayafanya kuwa imara. Maziwa ya ng'ombe yanaweza kuwa mazuri kulingana na kitu ambacho ng'ombe anakula, na yanaweza kukatakata ovyo tu, yani ile maziwa unaweka hivi robo tatu maji, robo ndo maziwa. Sasa Petro anaelewa hii. Anasema kunyweni maziwa ambayo hayajachakachuliwa. Na hilo pia liko kwetu sisi kama walezi wenu wa kiroho, kuwapa maziwa yasiyochakachuliwa. Neno la Mungu lenye usahihi, lisilolenga kuchokonoa kupata sadaka, lisilolenga kukutumia vibaya. Watumishi wa leo na wachungaji, msipokuwa makini, kila mtu anahubiri anachohubiri kwa faida yake na kwa malengo yake. Na Wakristo pamoja na vijana, usipokuwa makini kuchambua nimsikilize nani, utakunywa maziwa yaliyochakachuliwa, utakunywa maziwa yenye wadudu. Biblia hii ambayo umeiamini kakufikisha hapo ilipofika, hii itatumika kuharibu future yako. Kwa hiyo inabidi kuwa smart, ule maziwa sahihi. Kwanza ujue kumtafuta Mungu mwenyewe, na uwe na imani na mlezi wako wa kiroho, mchungaji wako na kanisa lako. Bwana apewe sifa. Unaweza ukaishi hata kwa mstari mmoja wa neno la Mungu hapa, ukiuamini na ukamwamini Mungu, kuliko mingi ya uongo uongo na hila iliyogeuzwa geuzwa. Kama ambavyo watu sasa hivi wanageuza neno la Mungu, wanataka kunywa pombe, wanageuza, wanatafuta huko maandiko yanayosupport pombe. Na wamama sasa hivi wakitaka kunani wanasema hata Sulemani mbona ilikuwa haina shida. Kwa mtu anageuza geuza neno la Mungu ili limpe uhuru wa kutembea. Sasa Petro anasema jitahidi usile, usinywe maziwa yaliyochakachuliwa. Hamaanishi maziwa, anamaanisha mafundisho, neno la Mungu. Haleluya. Chakula kina sehemu kubwa sana. Alafu ni akili, anasema maziwa ya akili. Yaani kitu utakachokula kikupe akili. Kwa hiyo sio maziwa, ni mafundisho ndio yanaleta akili na ufahamu. Chakula kina umuhimu sana. Unakula nini kitaamua utembee kwa viwango gani na ufanikiwe kwa viwango gani. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel, inasema katika kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa 6. Biblia inasema Daniel 1:7, Biblia inasema mkuu wa watoashi akawapa majina, alimuita Daniel Belteshaza, Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita jina lake Meshak, na Azaria akamwita jina lake Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Biblia inasema ya kwamba mfalme alitafuta vijana wenye akili wanne, tunafahamu hii habari. Akasema ili hao watu wawezidi kuwa smart kichwani, wale chakula cha kifalme. Hii ina maana kwamba kuna chakula cha mafukara na chakula cha lakini jinsi Mungu alivyo master, wale mafukara ndio wanakuwa na akili, hao matajiri wanakuwa na mavitambi tu ambayo hayana kichwa wala miguu na unene tu. Si kama zamani zile. Zamani zile chakula hata sehemu za watu wenye maendeleo wanakula kwa mahesabu. Anajua ili tunda litaongeza nini kwenye mwili wa mtoto. Anajua hii mboga itaongeza nini kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo anakula kwa mahesabu. Na ndivyo mfalme alivyopangilia. Lakini imani inaweza kuathiriwa na chakula katika mtazamo chanya au hasi. Kwa Petro anaposema jitahidini kula maziwa yasiyogoshiwa, anaweza kutukumbusha hata kule kwa Danieli kwamba walitaka kulishwa vyakula vibovu vyenye unajisi. Ina maana vyakula vya pale kwa mfalme hatujui vikichinjwa huko wanasema nini, hatujui vimetoka kwenye madhabahu gani. Wakakataa. Na ninyi rafiki zangu, ni vizuri uwe makini unakula nini, hata kwa vyakula hivi vya kawaida. Unakula nini? Unakunywa nini? Usidanganywe unywe pombe. Usizamie zamie tu mavyakula tu maalum, umesikia tu kuna masherehe tu kuzamia zamia tu. Shetani pia anakamata watu kwa vyakula. Wachawi wanaloga watu kwa vyakula. Kwa ni muhimu unapokuwa makini katika kutafuta kusikiliza neno la Mungu, kadhalika uwe makini pia unapokaribishwa chakula, ufikirie mara mbili mbili kabla hujashangilia na kwenda kula. Danieli na wenzake walisema tulishe mtama, wakala mtama na wakanawiri. Hii ina maana ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumstawisha mtu yule anayeonekana ni maskini, hana vyakula hivyo ambavyo unatajua sijui kwenye TV, sijui wanataja huko kwenye madaktari wanasema ule maepo, sijui kila siku ule epo moja. Wewe tafuta tu manani, hata matungucha sijui. Tafuta tu kitu yote wewe kula tu. Ukichanganya na imani, wenzetu walikula mtama na maji, wakanawiri, wakawa na afya. Kadhalika na sisi wazazi, ningependa haya ambayo tunafundishana mahali hapa ikawe ni misingi yetu ya kuwalea watoto wetu. Tukawalishe vizuri mafundisho. Usiende kuwazuia tena watoto wako kwenda kanisani. Na wasisitiza kila siku napopata nafasi ya kufundisha mahali, usimfukuze mtoto wako nyumbani mapema. Kaa naye kwa kadiri uwezavyo. Usilazimishe kumkimbizia boarding. Kumkimbizia mtoto boarding sio ufahari. Ni kama umekubali ukalelewe mtoto wako mazingira ambayo wewe hujui anaamkaje, anakula nini, hujui amefanyaje, hujui amepatwa na janga gani. Kila siku mtoto wako akirudi jioni, ukimwangalia hapo machoni hivi, wamama wanajuaga huyu mtoto amefanya nini. Kama ni wa kiume, mama asipojua vizuri atamwambia baba, hebu kaa vizuri na huyu mtoto simuelewi. Kwa nini? Kwa sababu amerudi umemwona. Mtoto wako akikataa kula, unajua leo mtoto wangu amelala na njaa kwa sababu nimepika makande mfululizo mara mbili. Na unajua kabisa hapa simbadilishi chakula, napika tena makande kesho, na kesho asipokula atajua mimi ni nani. Unaweka tena hiyo makande mara tatu, akikataa unanyosha na fimbo ili ajue kwamba chakula hakichaguliwi. Lakini sasa wazazi ni wavivu.
Wazazi wengine ni wavivu, wengine ni washamba, wanafikiri akisema mtoto wangu yuko boarding sehemu fulani inaonekana kwamba ndio mjanja. Kwa hiyo wengine ni washamba, hawaelewi kwamba kuna umuhimu wa kukaa na mtoto. Wengine ni wavivu, anasukumia mtoto. Sitaka nisahau siku moja nimekutana na mama mmoja pale Sanya, kitoto kidogo hivi. Namwambia mtoto anaenda wapi? Ndio namrudisha shule. Huyu. Nikamuuliza, kweli unampenda? Ile kitu haijatoka huko kichwani. Nikaangalia kale katoto kwanza afya yake. Alafu kanasindikizwa. Katoto kanasindikizwa eti kanaenda boarding. Huyo mtoto akikua hatakuwa na tabia ya baba yake wala mama yake wala dada yake wala bibi yake. Atakuwa na tabia fulani hivi aipata huko. Sasa msininukuu vibaya, lakini baba mchungaji anasema kaa na mtoto wako. Akitoka hapo nyumbani ujue anaweza kuongea kama mwanaume. Akitoka hapo nyumbani ujue anaweza kushika jembe. Akitoka hapo nyumbani ujue anaweza kukoroma. Hata siku ukija tu kule nje usikie anakoroma hapo nje kiutani utani. Kwa nini hapa? Ile inaingia taratibu. Yaani jinsi unavyokoroma hapo nyumbani, wewe ni mzee mwenye mafujo fujo. Sio vizuri awe na fujo kama za kwako, lakini at least ajue wanaume wanaongeaje. Sasa wewe unapeleka mtoto wako huko, mwingine anaenda kulelewa tu na mwanamke, akija na tabia za kike kike tu. Kila kitu kuongea, kila alafu baadaye anakusumbua. Sasa shida ni nini? Watu wanajifunza kwa vitendo kuliko maneno. Bwana apewe sifa. Tupate muda wa kuwalisha neno la Mungu, tupate muda wa kwenda nao kanisani. Ile umeamka wewe umeshaamka? Vaa twende, habaki mtu huku ndani leo. At least akiwa na miaka 18 kurudi nyuma amekaa na wewe, au 16, kuanzia mwaka mmoja mpaka 16 umekaa naye, hiyo kitu uliomjengea itakayoondoke hapo kichwani. Lakini ukimuondoa ataenda kujengewa huko ambacho kuja kukiondoa hutaweza na kitakugharimu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo basi Paulo anasema, Petro anamalizia kwa kusema kwamba mwendee jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Maana yake Mungu anawafananisha ninyi sasa na jiwe lililo hai, jiwe kuu la pembeni ambalo ni Kristo Yesu. Na anayeongea hivi ni Petro. Alikuwa haitwi Petro. Alikuwa anaitwa Simoni. Siku moja akajibu swali zuri ambalo aliulizwa na Yesu. Yesu akamwambia, hutaitwa tena Simoni, utaitwa Petro, maana yake mwamba. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, na Petro naye akaitwa jiwe. Maana yake na yeye Yesu akamwambia, juu yako nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo Petro anataka na watu wote wanaotembea katika yeye wawe mawe ya msingi wa kanisa. Kwa hiyo anasema hapa ya kwamba ninyi nanyi mfuateni huyo jiwe kuu la pembeni lilokataliwa na wanadamu, lakini kwa Mungu ni jiwe teule, na kila atakayemfuata huyo Yesu hatatahayarika. Unataka kuwa watu wa milki ya Mungu, wafalme, watu wa makuhani, utembee katika hayo uliofundishwa kwa miaka miwili, lakini uliofundishwa tangu Sunday school na utakayoendelea kufundishwa na wazazi wako. Chagua kumsikiliza mzazi wako kuliko rafiki yako. Rafiki yako akikushauri kitu, usione aibu kwenda kumwambia baba. Usione aibu. Wazazi tuwe na akili. Mtoto wako akikushirikisha jambo, usianze kumuita muuni. Mhoji vizuri, ongea naye vizuri. Msikilize mzazi wako, ameona vitu ambavyo hujaona. Swali gumu muulize mzazi wako, atakujibu kwa upendo. Anayekupenda ni baba yako na mama yako. Wengine wote hujui hata kama wanakuchekea. Huwezi jua kicheko moyoni mwao. Lakini wewe una connection na mzazi wako, ni damu moja na yeye. Muulize. Lakini inawezekana unalelewa na mlezi wako. Kama amekulea amekufikisha hapo, chagua kumwamini. Ushare naye yale ambayo yanakushinda kuliko kwenda kuomba msaada njiani. Bwana apewe sifa. Tusimame. Mungu Mwenyezi, Mungu mtakatifu, naomba neno hili ukaliumbe ndani ya watoto hao, Uwape kujua chakula sahihi, chakula kwa maana ya mahubiri, mafundisho ya neno lako. Wahudhurie vizuri katika ibada, kwenye mahali popote wanapokuabudu, kwenye usharika wowote, wasitolewe na kitu chochote kwenye uwepo wako. Ninaomba neema yako pia juu ya wazazi. Tusaidie Bwana, tukawe kama mawe yaliyotengwa kuweka msingi wa kanisa, yasiyotetereshwa na kitu chochote. Kwa ufunuo ule ukuhani, ufalme na umiliki kwa njia ya imani na kwa njia ya kujifunza zaidi na kutafuta uso wako. Uyafanye haya Bwana kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini ya kwamba Mungu baada ya kumaliza kuhubiri, wewe utaendelea kuyahubiri haya kwenye mioyo ya watoto wako siku zote. Katika jina la Yesu, amen. Tukae.
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha maji